Kwanza ni kushukuru kwa kunipa hii nafasi. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Jafari Mtoro. Mimi ni mwenyekiti wa chombo kinaitwa Dar es Salaam Staff Sports Promotion. Hiki chombo ndicho kinachoendesha ligi inayoitwa Dar es Salaam Staff Sports League.
Okay.
Kwa kifupi DSSL. Kwa hiyo tuna chombo kinaitwa Dar es Salaam Staff Sports Promotion. Lakini kinaendesha ligi inayoitwa Dar es Salaam Staff Sports League DSSL, ambaye mimi ndiyo mwenyekiti wake. Chombo hiki kimesajiliwa na Baraza la Michezo la Taifa, BMT, kwa namba ya usajili ya NSC ya mwaka 216 ya mwaka 2023.
BMT.
Kwa hiyo ni chombo rasmi kilichosajiliwa na kinachotambuliwa kuendesha shughuli za michezo miongoni mwa wafanyakazi. Sasa tumekuwa na ligi ya wafanyakazi kwa miaka mingi tangu mwaka 2016 huko baadhi ya taasisi hasa za serikali waliungana na kuanzisha michezo kwa lengo la watu kukutana, kubadilishana mawazo, kufahamiana. Kwa hiyo kukawa kuna ligi inaitwa Government Soccer League. Lakini ilipofika mwaka 2023 tukaamua sasa tuingie kwenye mchakato wa kufanya haya mashindano yawe rasmi. Tuwe na ligi rasmi iliyosajiliwa na inayotambulika. Sasa hapo ndo tukabadilisha jina kutoka Government Soccer League kwenda kuwa Dar es Salaam Staff Sports League, na ndio tukawa tumesajiliwa rasmi. Kwa nini tulibadilisha kutoka Government Soccer League kuwa Dar es Salaam Staff Sports League? Tuligundua kwamba Government Soccer League tunawaacha nje watumishi wa sekta binafsi.
Aha, nimekuelewa.
Sasa tukaona hawa wote sisi lengo letu sisi wote hawa ni watumishi. Sasa hatuna sababu ya kuwabagua au kuwaweka kando watumishi wa sekta binafsi. Kwa hiyo tukafanya haya mabadiliko ili kuwajumuisha wote sasa, ili tuende nao pamoja. Sasa lengo kubwa la haya mashindano au hii ligi, Tagato, kama unafahamu, unajua kwa sasa dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, takriban zaidi ya watu milioni 40 wanapoteza maisha kila mwaka kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza. Hii ni sawa na asilimia karibu 74 ya vifo vyote duniani.
Yeah.
Kwa Tanzania pia tatizo hili linakuwa kubwa. Sasa hivi karibu asilimia 34 ya watu wanaopoteza maisha Tanzania wanatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Nikitaja magonjwa yasiyoambukiza ni kama kwa mfano pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, kiharusi, saratani.
Sukari,
Sasa ziko sababu kadhaa zinazosababisha haya magonjwa yasiyoambukiza, lakini mojawapo ni kuto kufanya mazoezi kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa ndio maana tukadhani moja ya watu ambao hawana muda sana wa kufanya mazoezi ni wafanyakazi.
wafanyakazi.
Mtu anatoka nyumbani, yupo kwenye gari, anaingia ofisini, anapanda, anaingia kwenye, anakula kiyoyozi, anatoka kwenye
Wanaenda ofisini.
Kwanza anapanda lifti.
gari, anaondoka.
Kwanza anapanda lifti, anaenda mpaka yani hata ngazi akanyagi.
Kwa hiyo hapati muda wa kutosha wa kushughulisha mwili wake.
Kweli.
Kwa hiyo tukasema hii tutafanyaje kuhakikisha kwamba hawa wafanyakazi wanakuwa active na wanafanya mazoezi mara kwa mara.
TV3, TV3, Game on.